Mambo mengi katika mchakato mkubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Ndiyo kwa kweli kama taifa, mataifa mengine kama Rwanda, Ethiopia yameweza kuhakikisha kwamba wameweza kuongeza au kuexpand zile airport zao ili ziweze kuchukua watu wengi. Airport yetu ya Kenya nadhani ilianzishwa katika miaka ya 1978 hapo, ambayo ilipasua ingekuwa na watu, ingeweza kubeba watu karibu milioni 7. Saa hizi airport yetu ya Kenya inabeba zaidi ya watu milioni 20. Kwa hivyo suala tunalouliza kwanza, tunahitaji kukuwa na airport nyingine. Swala hilo tukijibiwa, ambayo mimi naamini ndiyo tuwapaswa kuongeza ile airport yetu ili iweze kubeba watu wengi zaidi. Ya pili, tunajua watu watueleze, ndio hili swala limeleta tumbo joto. Sisi kama nchi hatuna pesa za kutosha ili tuweze kujenga runway nyingine mpya na ili tuweze kuongeza ile airport yetu kwa kujenga runway nyingine na kujenga majengo mengine pale ndani.
Hayo yote tunakubaliana nayo, Mheshimiwa Japheth, lakini kuna swala la kufuata sheria za zabuni katika kupeana kandarasi ama kutoa kandarasi kwa kampuni ambazo zilituma maombi.
Ndio.
Ninajua wale ambao wamefika mbele ya kamati hiyo wanasema wamekuwa wakiulizwa zaidi kuhusiana na single sourcing ambayo ni kinyume cha sheria, na wengi wanajiuliza ni kwa nini Adani, na pia kuna swali la wale ambao wanafanya kazi na ambao wanadaiwa kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa ukaribu na ile kampuni ya Adani. Wakenya wataamini kwa namna gani kama communication haitakuwepo?
Kwanza kabisa ile kampuni ya Adani inafanya PIP, sio PPP. PPP ndio inawekwa kwa wananchi, watu wanaweza kubid, wanafanya ile bidding. Lakini PIP ni kampuni inakuja inasema ya kwamba sisi tunaweza kufanya hiki na kile. Wanaonyesha interest. Kenya inaamua ya kwamba kama inaweza enda na hiyo kampuni hiyo kampuni itasema bei ambayo tunaweza fanya nayo ni hii na terms zetu ni hizi. Naona? So Adani walikuja na kusema terms zao ni hizi. Ni sisi kama nchi tuweze kuhakikisha ya kwamba tumenegotiate na wao vizuri. Kitu ambacho tunataka kuhakikishia ya kwamba wale wafanyikazi wa KAA, na najua waziri alikuwa kule juzi, waziri wa uchukuzi alikuwa kule juzi na akaongea na wao. Kitu nawahakikishia, na mimi ninajua ya kwamba watahusishwa katika hii process yote na hawatatolewa pale KAA kwa sababu hao ni wafanyikazi wa KAA. Lazima tuhakikishe mkataba umewekwa haswa wa kuhakikisha ya kwamba hawa ambao wamekuwa wakifanya kazi pale wanaweza kuendelea kufanya kazi na ili waweze kupata riziki yao. Lakini pia ninaamini ya kwamba kwa sababu leo Mbadi alikuwa pale katika komiti hiyo na alijieleza vizuri na hii process inaendelea. Kwa hivyo mimi ningeomba tuwapatie nafasi.